Mgogoro unaendelea sasa baina ya China na Taiwan ni matokeo ya mivutano na ya tofauti za mitazamo ya kisiasa ya wafuasi wa vuguvugu la utaifa Nationalist wenye kupendelea mfumo wa uchumi wa kibepari waliokuwa wakiungwa mkono na Marekani dhidi ya wafuasi wa sera za kiuchumi za kijamaa Communist waliokuwa wakiungwa mkono na muungano wa Kisovieti. Mivutano hii iliendelea kwa muda mrefu hadi kupelekea pande mbili kuingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kugombania madaraka. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya China vilipigana kuanzia mwaka 1927 hadi mwaka 1949. Vita vilihusisha wafuasi wa Nationalist wa chama chenye mrengo wa kibepari KMT kilichokuwa kinatawala Jamhuri ya China dhidi ya wafuasi wa sera za kijamaa wa chama cha upinzani cha kikomunisti cha CPC. Vita ilipigana katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuanzia mwaka 1927 hadi mwaka 1937 ambapo vita ilisitishwa na pande mbili ya simu ziliungana ili kukabiliana na kitisho cha jeshi la Japani. Lengo la kuungana ilikuwa ni kulinda China isisambaratike. Pande ya simu zilirudi tena kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1946 baada ya kitisho cha Japani kumalizika. Mwaka 1949 wakomunisti wakiongozwa na Mao Zedong walishinda vita na kuitimua madarakani serikali ya Rais Chiang Kai-shek wa chama cha kibepari cha KMT kisha kuunda Jamhuri ya Watu wa China PRC. Baada ya kushindwa vita mwaka 1949, serikali ya Kuomintang chini ya Jenerali Chiang Kai-shek na mabaki ya jeshi lake pamoja na wafuasi wake wengi ilihamia kwenye kisiwa cha Taiwan na visiwa vingine vidogo vinavyoizunguka Taiwan, ambapo waliendelea kutawala huku wakisisitiza kuwa serikali yao ndio serikali halali ya Jamhuri ya China. Wakomunisti walikosa nguvu ya kufuata hadi kwenye visiwa kutokana na vitisho vya Marekani. Hivyo serikali katika kisiwa cha Taiwan iliendelea kujiita serikali halali ya Jamhuri ya China na kutangaza shabaha yake ya kuikomboa China yote kutoka mikononi mwa chama cha kikomunisti cha Mao Zedong. Wakati huo huo, serikali ya kikomunisti huko China bara nayo ilijitangaza kuwa ndio serikali halali ya China yote, huku ikitangaza shabaha yake ya kuikomboa kisiwa cha Taiwan kutoka mikononi mwa wafuasi wa chama cha Kuomintang na kukiunganisha tena na Jamhuri ya Watu wa China. Serikali ya chama cha Kuomintang katika kisiwa cha Taiwan inaendelea kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa ndio serikali halali ya China, ikikalia kiti cha China katika Umoja wa Mataifa hadi tarehe 25 Oktoba mwaka 1971, ambapo mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliamua kwamba Jamhuri ya Watu wa China PRC iwe mwakilishi halisi wa China kwenye Umoja wa Mataifa. Hivyo Jamhuri ya China Taiwan ilifukuzwa. Hali hii ilipelekea mataifa mengi zaidi ikiwemo Marekani na washirika wake kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na kufunga ofisi zao za ubalozi huko Taiwan. Mwandishi wa makala hii ni ndugu Masudi Rugombana. Mimi ni wako katika usimulizi na kujifunza, Eric Pasco Jnr. Asante kwa kuwa nasi.